Kama ni moja ya watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana mziki wa Kitanzania, utakubaliana na mimi kwamba hakuna show yoyote ile ambayo itafanya vizuri zaidi bila kuwa na msanii yeyote wa hip hop. Mara nyingi tumezoea kwamba hip hop nchini Tanzania ndiyo ambayo inakuja kuamsha zaidi katika kila kona, kila maeneo, kila shows, na ndio maana kuna muda wanacheleweshwa kupandishwa kwa sababu pindi watu wanapokuwa wamechoka, wanaokuja kuamsha ni hip hop. Ingawa baadaye singeli imekuja ku take over, lakini bado ukubwa na nguvu ya hip hop iko pale pale. Sasa Charts Tanzania wametusogezea karibu wasanii wa hip hop ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022 katika ukurasa wa YouTube. Cha ajabu, anayeongoza ni msanii ambaye kwa mwaka 2022 hana ngoma ambazo zilienda mtaani kama vile watu ambavyo wangetarajia. Ndio utakuja kugundua watu wakiamua kutengeneza fan base zao wanakuwa na fan base kubwa kabisa, watu wanaendelea kuwafuatilia mara kwa mara, kila wakati, kila muda, kila kunapokucha. Charts Tanzania wanaeleza kwamba namba 1 inashikwa na Darasa CMG, ikiwa ni jumla ya wasanii wa hip hop nchini Tanzania waliotizamwa zaidi YouTube mwaka 2022. Namba 1 ni Darasa kutoka CMG, yani Classic Music Group, ambaye yeye ana jumla ya zaidi ya views milioni 12.9. Namba 2 ni Nay, Mr. Nay, ambaye ni Nay wa Mitego kutoka Free Nation, ambaye yeye ana jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 10.9. Namba 3 ni Billnass, Super Baba Nandi, huyu mzee wa Nenga Tronics, yeye ana jumla ya zaidi ya watazamaji 8.87 millions. Professor J, Mungu amsaidie arejee katika afya yake, yeye bado ameendelea kukaa namba 4 hapo akiwa na jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 6.75. Kontawa, ingizo jipya kabisa hili, ana jumla ya watazamaji milioni 4.76 akikaa katika nafasi ya 5. 6, Stamina Shule Brains kutoka Rostam, ambaye yeye ana jumla ya watazamaji milioni 4.4. Lakini namba 7 ni Young Killer Msodoki, baba wa Super Nyota, yeye ana jumla ya watazamaji milioni 3.66 akikaa katika nafasi ya 7. 8, Mwana FA, Mwana Falsafa, Binamu the Choir Master Legendary katika muziki wa hip hop, yeye amekaa namba 8 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 3.22. Wakati namba 9 ni Rapture kutoka Bongo Records, yeye ana jumla ya watazamaji milioni 2.96, mtoto wa P Funk Majani huyu, mzee wa Sela 99. 9 ndo amekaa hapo Rapture. 10 inamalizwa na AY Master Ambwene Yesaya, yeye akiwa na jumla ya watazamaji milioni 2.83. Hiyo ni orodha ya wasanii wa hip hop ambao wamefanya poa sana kwa mwaka 2022, na nadhani utakubaliana na mimi mchango wao ulivyokuwa ni mkubwa katika shows na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na muziki. Hii ni Hatua TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tuna page rasmi ya Facebook ambayo inajulikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.